Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Mtumishi Onesmo Mwakajila. Wengine mnanijua kwa Injinia wa Yesu. Wengine mnanijua kwa Jasusi Jagina. Sasa leo ningependa tuzungumzie kidogo swala la maombi. Maombi. Najua na nina imani umefundishwa aina nyingi za maombi.
Maombi.
Watu wengi mpaka umefika hapo umefundishwa aina nyingi za maombi na umejaribu kuomba mara nyingi, lakini pengine shida uliyokutana nayo ni kwamba haujakutana na majibu ya maombi yako. Yaani shida sio tu kutia bidii kwenye maombi, yaani kama tu ni shida hiyo basi wengi mmeomba sana, wengi wenu mmeomba sana, mmeenda milimani, mifungo ya 7 kavu, 21 kavu, mara si mnakunywa uji siku 40. Kwa manake hapo ulipo wewe haujakwama kwenye mifungo mirefu, umefunga sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi wengine mmejikatia tamaa juu ya Mungu. Mlifunga mifungo mirefu pengine mkafufue watu, mlifunga mifungo mirefu mkainue viwete, mifungo ya 21 kavu ukamponye kipofu, lakini mkaona kana kwamba jitihada zenu zote hizo hazikuleta matokeo. Na wengine mmekata tamaa sana juu ya Mungu. Kuna kipindi fulani nilikuwa nafuatilia, kuna wimbo alioimba huyo mwimbaji wa nyimbo za Injili marehemu Fanuel Sedekia aliyefariki mwaka 2009. Sasa kwenye wimbo wake ule wa Nishike Mkono, Mwakasege alikuwa anajaribu kuelezea kidogo kwamba tuliomba kwamba apone, lakini Mungu akamchukua. Na akagusia kidogo pale kwamba jambo hili ndilo ambalo linapelekea kuharibu mahusiano ya Mungu kati ya Mungu na mtu anayeomba huyo. Yaani kile kitendo cha kutojibiwa maombi vile ulivyotaka kwa Mungu kinadorolesha sana uhusiano wa mtu huyo na Mungu. Sasa ninachotaka nikiseme hapa ni nini? Ni kwamba maombi utakayoenda nao safari ndefu, maombi yatakayokusaidia, sio maombi ya zimamoto. Maombi ya zimamoto ni maombi ya aina gani? Ni yale maombi ambayo unamlazimisha Mungu akujibu vile unavyotaka wewe. Kwa unaanza baada hapo kufunga siku 7 kavu, 21 kavu, kujitesa tu ili Mungu eti ajibu kitu chako fulani, sijui uwe na gari, ujenge nyumba. Kwa unaanza kufunga 7 kavu. Vitu vingine watu wa Mungu ni kujitesa tu. Kufunga kama kufunga, usifunge ili kumlazimisha Mungu afanye unavyotaka. Funga kuomba akili, yani kufunga, funga na uombe maombi Mungu akupe akili ya kuliendea jambo unalotaka kulifanikisha. Mtekelezaji na mfanikishaji wa mambo yote uwe ni wewe, usinamtumia Mungu afanye, hatafanya hiyo kazi. Na ndio maana umekata tamaa sana juu ya Mungu kwa sababu mmefunga mifungo mirefu haijawasaidia. Mi maombi ninayoomba kwa Mungu kwa nilivyo hivi, mimi naomba maombi, tuna maombi sisi, maombi masaa 2 3 kwa siku, tunafunga masaa 12 mara 4 kwa wiki, na yanakuwa ni maombi ambayo yanakuwa na kimiminika. Lakini pengine ni watu ambao tunaendelea vizuri sana, ni watu ambao tu ukituangalia kiroho na kimwili, basi tuna mambo makubwa sana, tuna mambo makubwa sana ambayo jamii pengine haijashuhudia kwa miaka mingi. Kwa hiyo wokovu sio mifungo mirefu, wokovu ni kuelewa sana nia ya mifungo na maombi ni nini. Tunaomba na kufunga tutafute akili mle. Utakuta mtu anafunga na kuomba Mungu ampatie pesa, wakati pesa zinapatikana kwenye kazi. Cha kumwomba Mungu pale sio kumwomba Mungu sio kutafutie kazi ya kufanya, kumwomba Mungu sijui akusaidie upate pesa. Muombe Mungu upate akili ya kuifanya biashara yako, kwamba tunajua kwamba biashara zipo na zinafanyika, lakini namna ya kuzi